Unaitwa nani?
Naitwa Rosna.
Unatokea wapi?
Machizi 70.
Machizi 70.
Ndio.
Mbona sije kukuona? Alafu Machizi 70 kubwa, unakaa mtaa gani? Mwanadamu yoyote ambaye ananiongopea mimi nakuwa namchukia, alafu namchukia tena. Lakini akiwa ananiambia ukweli nakuwa nampenda tena. Watu wanalewa sana duniani, wanalewa pombe, wanalewa bangi, wanalewa mirungi, lakini mimi nalewa hii. Je, wewe ushawahi kulewa? Basi kama utashindwa kuniambia ukweli, nitakulewesha kila dhima kupitia hii. Unatokea wapi?
Machizi 70.
Ni kawaida kwenye bato siku do down. Sipo lipo vima dogo kneel down now. Si kitambo tanu we unaigiza.
Mimi mwanangu niwaambieni kitu. Mwanangu mimi nimechilimuka. Upande Kristo, upande Muislamu. Upaelewa hapo? Mwanangu katika pita pita zangu hapo mtaa kati hapo. Tata Hamadi. Kutana pisi mwanangu mtoto kanyoka hivi. Kila nikimwangalia hivi. Kila nikimwangalia muni nimeshinda kukaa. Upaelewa hapo? Ya mtoto kila nikimwangalia amesema beto. Yaani
Kwa mbuzi wa shughuli huyo.
Unanielewa vizuri? Ngoja nakupigia bwana. Ngoja nakupigia. Oya vipi bwana?
Baba na mama alinihusia. Oya. Yaani tusitumie nguvu kubwa kwa kitu kidogo. Naomba unigee kila ulichokuwa nacho.
Sikuelewi unamaanisha nini sasa?
Unielewa? Naomba simu yangu.
Oya sikiliza. Natakiwa kufanya kazi unajua. Hizi janja janja mnazoleta mtaani hizi hazisaidii kitu.
Kwa mwanangu ananiambia taarabu.
Alafu nisikilize kitu kingine nikwambie. Usio kachukulia poa hii kofia tu mwanangu, mimi sio ustazi. Mimi mwenyewe mtaani naishi vile vile.
Hivi unavyoniona hivi unaweza kunifundisha maisha?
Endelea kujizungusha, lakini lolote linatokea nakwambia. Na usichokijua narudia tena. Hii kofia tu, mimi sio ustazi. Mimi mwenyewe kimtaani mtaani naishi.
Mambo.
Poa.
Naitwa nani?
Loveness.
Oh wow. Love. Zako. Chukeni hivyo kuna bora unatoka. Kusema kweli moyo wangu umelipuka sana. So nimekupenda ghafla. Yaani ghafla tu tukakupenda.
Mungu wangu ni kaka wa ajabu kweli. Yaani umeniona leo tu na leo leo umetokea kunipenda?
Upendo unaangalika lakini nategemeana. Kwa hiyo nilipokuona tokea kuona ndo moyo wangu ukastuka hivi. Kwa dadangu tafadhali. Naomba nikubalie basi.
Makubwa.
Saidie basi. Ukisifikirie sana. Saidie namba zako tutawasiliana. Okay, asante. Bye.
Oya, mbona Sielewi wanangu.
Oa babu, fanya ulichoagizwa basi.
Oa. Oa, mnazingua unajua. Hiyo sigara mimi nakula skanka huko. Oa. Tulia basi babu.
Oa tulia mwanangu, sababisha nitumie nguvu nyingi.
Sema na ikofia mwanangu.
Oa, mbona kama hivyo? Oa, oa. Mbona kama
Ikofia utaala.
Oa tulia basi.
Tulia.
Samahani. Najua kivyovyote namna mlivyokaa hivi, huyu itakuwa ni mpenzi wangu. Lakini hata mimi ni mpenzi wangu.
Oya. Oya, sikilizeni mwanangu, tulieni. Oya mshikaji, mbona kama nakujua?
Mimi nakujua mwanangu.
Oya wanangu, huyu familia.
Oa, msikilizeni basi mshikaji.
Oa tulia basi, mbona unapenda kulialia?
Nasikia Pilato. Hii familia mwanangu, tumrudishie tambo lake.
Wewe unazingua mwanangu. Wewe unafikia tukiangalia tunajuana hapa tachuma.
Oa, msikilizeni basi mshikaji anachoambia.
Oa punguza ngendembwe basi babu, mbona unalialia sana?
Nasikia Pilato. Tumrudishie tambo mshikaji. Oya shika tambo. Oya Pepesi, mrudishie kofia yake.
Hivi tumempelekea taarifa bwana akili mbili. Kumwambia kwa jamaa amepita ile katika kona mbaya. Tukamfukua kila kitu. Alafu tukamrudishia atachukuliaje?
Ile
Atasema Pepesi we choko, au sio?
Ile msishaambiwa hii familia.
Sema ikofia mwanangu nimelike. Sema mwanangu haipingwi. Ile nakupa o?
Ofa.
Nakupa o?
Ofa.
Baridi hii hapa. Shika wewe.
Ndio wanangu. Sema unajua nini? Ni hapa kinyonge. Ila fresh imeisha.
Poa mwanangu, mistake tu.
Tulia. Tuli. Tola.
Oya, Pepesi simwache aende.
Hivi tulia. Alimsomee kesi. Hivi kwa akili zako za haraka haraka unaweza kumzaa mtoto mkubwa kama yule?
Basi imeisha babu.
Tulia wewe. Unaweza kumzaa mtoto mkubwa kama mimi?
Fresh basi imeisha.
Oa siku nyingine ukipita wewe unasalimia basi, sio unajiona mwamba. Sema leo umezingua. Haizi na riski kule imekukatiza kwenye mbuzi wa shughuli kapita.
Mr. Ozone.
Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala. Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala. Machizi 70 kona mbaya usisubutu, wana roho mbaya wala hawajali hutu. Huku ndo mtaani kwetu, utaacha ndala hata kama ulikuja peku. Unyama unyama, ubabe ubabe, ingia 18 mwisho wa siku wa kukabe. Hawana kazi, nguvu kwao ndo mtaji, hawana madili zaidi ya wizi na ubakaji. Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala.
Nikiona sura yako, macho yako, mdomo wako, pua yako, sura yako kiujumla vinasema ukweli. Hongera sana kwa kweli. Lakini kama ningegundua unaniongopea, ningekufanyia kitu kibaya sana. Nikwambie tu ukweli, simpendi kiumbe yeyote anatokea kona mbaya. Awe mwanamke, awe mwanamume. Hata huyu alikupa hii barua, kuna action alikuta kwangu. Lakini najua watu wanasema sana mimi mbaya, roho mbaya. Mimi si mzuri kila mwanadamu hapana. Na mzuri mtu akona mbaya tu. Na watu hawajui kwa nini nafanya hivyo. Naomba wewe ubebe bango la Lama chizi, ukawaonyeshe Lama ipo hivi, anafanya haya kwa tageti hii. Hapo mwanzo nilikuwa naishi na kila mtu vizuri tu, lakini siku hii nilibadilika. Wewe Ngoja nikwambie kitu ili ukalibebe bango langu vizuri kwa watu unajua wanijue.
Fresh ndio. Unajua wakati nyingi. Fresh.
Utaelewa.
Oya mwanangu, mtoto mtamu kama sukari guru ba.
Ah. Wewe unasemaje mwanangu? Ngoma irudiwe
Ah, mwanangu inatosha ba.
Basi baridi. Sio kesi.
Oya mwanangu inatosha.
Watulia basi mrembo.
Sio kama kaumia wewe anakutia tu kashazoea wewe.
Vipimo vinaonyesha Hadija hakubakwa. Hadija ameingiliwa na mpenzi wake, tena ni huyu mmoja. Kwa mujibu wa sheria hakuna kesi, kwa hiyo kesi imekwisha.
Hivi afande, nikuulize swali labda. Wewe unavyoona Hadija matatizo ya ubongo?
Anamaanisha nini?
Utanielewa. Kama unaamini sheria ipo katika makaratasi na vitabu, basi mimi nitatumia sheria mkononi. Hadija hajabakwa.
Sikiliza, usinifundishe kazi. Sisi tunafuata taratibu. Kama utachukua sheria mkononi, basi sheria itafuata mkondo wake.
Afande, mimi nilikuwa nina swali moja tu nataka nikuulize. Lakini kipindi hicho anatakiwa ajue kumbukumbu yake. Kesi zote mahakamani mimi natoka dismiss case. Mama yangu kama ulikuwa hujui ana cheti changu cha dereva. Lakini pia unasema utatumia sheria mkononi. Tunataka tujue utatumia mkono gani? Mkono wa kulia, mkono wa kushoto, mkono wa wapi? Alafu tujue namna gani na sisi tunaweza tukaruka naye.
Kili, wewe akili zako mbili tu, lakini mimi sina hata moja. Utanielewa.
Jia, karibuni mtani kwetu, huku mambo yetu yetu, kwa tuishi kama wao, tunaishi kivyetu vyetu. Hatuna pesa ila tunaishi fresh, na ukifika usishangae ndo kulivyo mtani kwetu. Huku danga kadangiwa, mwanga kawangiwa, mwizi kaibiwa, mganga kajiganga, yani ni full of yo dada. Inachekesha, afande kakamatwa na polisi kwa kosa kuvuta ganja, yani bora yako kwenu, huku kwetu ni kisanga. Empire.
Mwili mdogo stili chuma sanguki hata mkini push pisha toto shoa kubwa ndandu aka dash.
Sila, kwa hilo unalofanya Na kwa pia atalipa mwanamke yoyote anayetoka kona mbaya. Na nikifanya hivyo hata wala askari wala rushwa ndio akili zao zitakaa sawa.
Sasa kwa nini kila mwanamke anatokea kona mbaya? Kwa nini siwe dada yake akili mbili au dada yake Pilato ili na wao iwaume kama alivyotuuma sisi?
Sila. Pilato na dada. Na sisemi hivi labda dada yake akili mbili nitamwacha, nitakula naye sahani moja. Na kuhusu Pilato, mwanamke yote anayetoka kona mbaya atabeba nafasi ya Pilato. Na usijua mwanamke yote anayetoka kona mbaya amerithi dhambi ya kona mbaya. Ataitumikia hii dhambi.
Mimi naona kabla tujafika huko kwanza tungeenda mahakamani kwanza, ili mradi sheria ifuate mkondo wake.
Sheria? Hii dunia leo nazungumzia sheria? Sila, wapi utapata sheria? Ina maana ufahamu kwamba sheria kipofu mahakama ndo mkongojo? Dogo, utomea kibofu kitaka kubana mkojo.
Unajua nini? Sawa, unachokisema wewe uko sawa. Lakini mimi tukifanya hivi tutakuwa tujatenda haki kabisa yani.
Haki. Dogo, dunia haina haki. Sio kwangu, sio kwako, sio kwa yote anayepumua ambaye ni kiumbe hai. Hamna haki katika dunia. Labda usichokijua kitu kimoja tu. Duniani hakuna haki mpaka kwa watoto watarajiwa.
Unyama unyama, ubabe ubabe, ngia 18 mwisho wa siku wa kukabe. Hawana kazi, nguvu kwao ndo mtaji, hawana madili zaidi ya wizi na ubakaji. Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala. Huku sije utaacha ndala, haijalishi uwe mjanja au fala.
Harakati zimeshamiri mtaani, hata mama mtu mzima wana wanamuita hani, mbele wanaweka chuki, hawaogopi bunduki. Njoo mtaani kizembe wa kutoe nduki, yameja mabara yani ni karaa, mapanga shaza jiona umetemeke, weka nikuweke, piga nikupige, kama nabisha basi njoo umeambiwa usije.